Jina naitwa Rushdi.
Yes.
Maoni yangu mimi ni kama Wakenya wote.
Uh-huh.
Gen Z wamepeleka serikali mbio na kila kitu kiko wazi ya kuwa kwa nini serikali imepelekwa mbio.
Mhm. Mhm.
Uwizi umekuwa mwingi kwenye serikali.
Mhm.
Sasa kama juzi unasikia kreti moja ya soda imenunuliwa mita 1.
Yes. Mhm.
Sasa hatuelewi yani hizi pesa zinakuwa accounted vipi? Vijana wamechoka, vijana huku nje hawana kazi, hawana dili.
Mhm.
Sasa na ukicheki jamaa wana flash, wana flex, inakuwa ngumu vijana kuvumilia bana.
Mhm. Mhm.
Kenya vijana wameamua kunyorosha sasa.
Mhm.
Okay, finance bill ni moja katika mambo yenye yamelipua haya mambo. Mi naweza sema ilikuwa ni kama kikombe kilojaa maji.
Mhm.
Finance bill ilivyoingizwa ndo yakamwaika kabisa, lakini ilikuwako tayari watu wamechoka.
Mhm. Yes.
Okay, maandamano haiwezi kuwa illegal because it's our constitutional right.
Mhm.
Other than that, mi sioni sababu ya kuwa serikali ikataze maandamano, raia wa express their feelings and their emotions, because hiyo ndo weapon yetu.
Mhm.
We cannot take arms, hatuwezi ingia barabarani na kuchukua silaha, lakini kwa kuandamana kwetu ndo silaha yetu hiyo, it's our constitutional right.
Mhm.
In regards to our way forward, our way forward ni sisi kama Wakenya tukae chini, tuangalie namna ya kuchagua viongozi wetu wenye wataboresha, sio in specific kabila fulani ama eneo fulani, but kiongozi yenye atajumlisha Kenya mzima kwa maendeleo na project za kueleweka, sio project zile za kishetani shetani zenye hazijulikani.
Mhm.
Mara wasikia kuna mashule, ukifika huko ni vibao tu, hamna shule wala nini.
Mhm.
We need someone who is focused, we need someone who is mwenye anaweza kujiarticulate vizuri kwa raia. Tunataka kiongozi mwenye atatupeleka sisi mbele, akitubeba anatubeba sote, sio wengine wenye wanatubeba ufala.
Mhm. Kabisa. Tumeweza kumwona kiongozi wa Azimio na ni tuseme ni opposition leader ameweza kuwarai vijana wakuwe kwa dialogue na rais. Je, kwa kweli unakubaliana na dialogue na do you believe kuwa dialogue inaweza tatua mzozo kati wa vijana na rais?
Dialogues, tulikuwa na dialogues past na hatujaona any improvement, hatujaona kitu isipokuwa tu ni maandishi mingi na pesa nyingi zinatumika kuform hizo makomiti na nini, lakini hamna lolote.
Mhm.
So kama ni dialogue yeye ana propose ni sawa, cause this is a democratic country, lakini kila mtu ana opinion yake na kila mtu ana right yake.
Mhm.
Sasa kama vijana na sisi tunaona pia the only thing yenye tunataka sisi ni action, sio mazungumzo.
Yes. Na tukitoka juu tumekuja kwenye counties.
Yes.
After rais atakuwa anamkujia. Je, aweze kuonyesha jinsi pesa ya county inavyotumika. Do you believe governor ana deliver? Kwako wewe.
What I believe ni irrelevant kwangu mimi. Kama mtu ana perform, ana perform, na kama mtu haperform na yuko kwa ofisi yenye inafaa ashughulikie raia, he has nothing to hide.
Mhm. Mhm.
Inafaa kama ana perform tunaona performance yake na project zake na kazi zenye anafanya, na everyone is entitled to their opinion. Kimimi, mimi namuona Abdulswamad yuko sawa.
Ehe.
Yeah.
Yes, maoni yake jamani. Wewe si Gen Z?
Millennial hapa.
Ehe. Na je, una support gani labda kwa hawa vijana?
Kwa vijana ambao wameamua ku stand up, eh?
Yes.
Ah, hiyo ni movement moja poa sana.
Mhm.
Unajua inafika time in life, inabidi ume stand up for yourself.
Mhm.
Kama system zingine zimekata ku stand up for you, inabidi ume stand up for yourself, na it's high time, yes, wameamua kuchukua hiyo njia na si mbaya.
Mhm.
Italipa.
Mhm. Na do you believe watakutoboa?
Mtu wangu, hiyo drive iko na objective
Mhm.
But it's a collective goal.
zake iko fine, unaona, lazima italipa.
Yes. Mhm.
Changes ziko tumeanza kuziona huku za kutoboa tayari ushatoboa, sababu kuna mabadiliko hapa na pale tumeo na wewe mwenyewe pia umeshuhudia kitu haijai happen hapo before imetokea sasa, kumaanisha bado hiyo line tunafuata si mbaya, itajipa tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
After rais watakuwa wanakuja kwenye counties, magavana watakuwa wana kujiwa yani. Do you believe county 001 Governor Abdulswamad ana deliver?
Buda, hapa ni accountability. Sasa hapa unacheza na facts and figures. Chenye umefanya kinaonekana. Unaona, ndo kita determine. Kama umefanya mambo gushi ita determine. Unajua si ni vitu tunaona vitu kwa ground. Ikiwa wewe labda kwa media platform zako unasema kivingine na kwa ground vitu ni vingine, mambo ni vile vile, watu watarise tu. Lakini kama umeperform, mayouth wanasema huyu jamaa ameperform, tuko na yeye. Lakini sasa kama umecheza kinyume na hiyo, mtu wangu, wembe ni ule ule.
Kabisa. Yes, hii ni baadhi ya maoni yao kuhusu maandamano yanayoshuhudiwa humu nchini ya Gen Z.